Mlimbwende kutokea katika soko la entertainment hapa nchini Tanzania, Poshy Queen ameweza kueleza sababu zake zilizopelekea yeye pamoja na msanii Harmonize kuweza kusababisha kugombana na kuweza kuandikiana vijembe vya aina mbalimbali, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni wivu. Hii inasemekana kwamba Harmonize ameonekana ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akisumbuliwa na tatizo hili la kisaikolojia, huu wivu wa kimapenzi, hali iliyopelekea kuweza kuleta tafaruku na tafrani miongoni mwao, na hii imeweza kusababisha moja kwa moja Harmonize na pamoja yeye na mpenzi wake Poshy Queen kutokuwa katika maelewano mazuri. Na inasemekana pia Harmonize sababu kubwa ya yeye kuweza kugombana na Poshy Queen ni kwamba mshikaji design fulani hivi kama amekuwa mbaili kwenye kutoa pesa, hali iliyopelekea Poshy Queen kuweza kuandika maneno mbalimbali katika kurasa yake ya Instagram ikionyesha kwamba ni kama kwa namna moja ama nyingine msanii Harmonize ameshindwa kumhudumia bidada huyo. Sasa ameendelea kufunguka sababu mbalimbali ambazo zimepelekea ugomvi baina yake yeye pamoja na msanii Harmonize, lakini kubwa zaidi ikihusishwa ni wivu, sababu Harmonize amekuwa kila wakati kila muda anataka awe pamoja na Poshy Queen, na huku ukizingatia bidada huyo ni mwanamitindo na pia ni mlimbwende, kwa hiyo amekuwa na shughuli zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikimuingizia pesa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hali hii inamfanya Harmonize kuweza kupata wivu, na hiyo ndio sababu ambayo imeweza kupelekea wawili hawa kuingia katika ugomvi mzito, lakini wengi wakiamini pengine Harmonize ameshindwa moja kwa moja kabisa kumweza kumhudumia Poshy Queen, na hii imetokea Poshy Queen kuweza kutemana kabisa na msanii.